Wa makipa 10 umeona wapi?
Haya, passport yako imegongwa moja tu basi.
Ah, kaka imegongwa kweli kweli.
Yaani moja tu pa.
Kaka ina mihuri imebaki karatasi mbili ijayo.
Ndio hii ya kafu moja tapu Rwanda. Tapu Rwanda usingeingiza na karatasi.
Nasemaje? Ah, sasa kwani lazima usafiri na timu? Mimi mbona binafsi naenda sana kaka.
Unaenda kutembea nje.
Sana.
Kwenye kafu ah.
Eti Hashim, eti
Wasalimie kwanza, una mke?
Mbona mrudi kimya kimya nauliza.
Anasema mbona mmerudi?
Una mke?
Huyu anauliza.
Hatujarudi kimya.
Ali
Ah, hatujarudi kimya. Sisi tulichokifanya, this is an honest experience.
Kiswahili baba, Kizungu kutumia kule.
Najua kama kinakupiga chenga. Najua kama kinakupiga chenga eh.
sio Kiarabu tu eh?
Hii ni hali halisi ilivyo. So umeona Kiingereza kilikuwa kigumu kileta Kiswahili eh.
Okay.
This is an honest experience. Kwamba
Hamna timu.
anakujibu, lakini anakujibu, ulikuwa una judge sana,
Ah, endelee basi. Alivyosafiri,
no, siwezi kuwa mkali. Mimi sinajua mpira ulivyo.
katafuteni picha Azam wakiwa wanasafiri. Angalieni Ibwe engo zake. Black ilipokuwa imekolea na alivyorudi. Hawa APR walifanya vitu vingi sana kule Rwanda. Maka rudi black hamna engo zimepotea.
Eh bana, una kazi ya kufanya?
kwa nini sasa nakufuatilia? Kwa nini?
Kaka, una kazi ya kufanya?
Ali
Kazi yako nayo kama unajua mimi na wewe nilikuchukua.
Au basi, okay.
Tukaenda njoo. Tukaenda kutamba. Nilikuwa naye.
ulimtuma
Yaani Ibwe asikatae.
Ah, basi, swali la msingi.
Tulipoanza mashindano.
Swali langu la msingi.
Tulivyoanza mashindano.
Swali langu la msingi. Champions League sio Champions League?
Tulivyoanza mashindano. Mimi na wewe nikakufundisha, tukatembea wa kuvimba kwamba tutakuwa tunatamba.
Ai. Kaka.
Umetia aibu ndugu yangu.
Champions League sio Champions League?
Mechi moja.
Kufa sio kufa.
Mechi moja ndio kinachonitia aibu. Yaani wewe tofauti yako wewe,
Baba. Nijibu kwanza swali langu. Champions League sio Champions League?
tofauti yako wewe na Coast ni gari tu lile Iliza.
Naulizaje?
Yaani ndio kinachosikitisha Champions League.
Champions League sio Champions League? Asante.
Lakini tulikubaliana twende pale.
Nilikuwepo hapa. Tuendelee wanahabari, mlikuwa mnasema?
Ibwe turudi maana baada ya kuondoshwa kwenye yes, baada
Muda upo hapa. Kuna kazi nyingi za kufanya.
Kazi ungezifanya Rwanda
Na kazi nyingi za kufanya. Mimi sio saidi ya fundi.
Ali alisema
ya kuondoshwa kwenye CAF Champions League, taarifa zinasemekana kuwa Dabu pamoja benchi lake la ufundi kibarua kikaota nyasi.
Story hizo achana nazo. Hizo story. Yaani nendeni mkawaambie kwamba Dabu yuko sana. Ndo kwanza na msimu mmoja na robo. Maana yake ni kwamba bado tuna imani naye, tunaendelea naye na technical bench ile haipungui hata pini. Wale wote ambao mmezoea kuwaona ndo wale wale.
mnaipokeaje mmetolewa alafu timu za Tanzania zimeonekana kufurahishwa na nyinyi kutolewa kwenu?
sana sana.
Sisi, ngoja nikwambie kitu. Hata sisi, unajua kwa nini wamemind saizi? Kwa sababu iliwapelekea sana moto.
Ina maana tumefurahi.
Ina kumind kwamba huyu Blue alikuwa anatusema sana. Na niwaambie kuwasema simalizi leo. Yaani tutasemana sana. Kwa sababu hata wao mpaka kabla ya kufanikiwa washachukua 5 4 6 5 4 6 bila upendeleo. Kwa hiyo sisi tukifanya vizuri, huu mdomo uzoeeni. Yaani apiga spana vizuri. Tukifungwa tukafanya ambavyo ni tofauti na kuwa mpole na tubu. Ndio taratibu huko hivyo. Ndio mpira wetu ulivyo. Nani alikuwa anajua kama leo tutakaa watatu pale tunawaita watu kuja kusoma Qur'an? Zamani ilikuwa haiwezekani, watu wanaenda kushtakiana mpaka maofisini sijui wapi, lakini ndio tulikofikia. Kwa hiyo tukifanya vizuri napiga ngenga sana. Tukifungwa na tubu, maisha yanaendelea.
Kuna namna inakuuma wanavyotumia uwanja wenu vizuri.
Ndio mpira.
Makundi msimu huu katika michuano ya kimataifa atabaki yeye peke yake, na maana kakutoa wewe tayari ambaye tayari ni
Mimi nishatoka. Mimi timu yangu ishatoka.
Eti
hata wenzenu ambao mlikuwa mnawatambia, mlikuwa mnatembea vifua mbele, nao kashawatoa
Na wale hawaendi, wale hawaendi.
Simba haendi popote.
na unaungana na Ali
Vile walivyocheza na wale sijui Fountain nini sijui wale juzi. Waambie wajichanganye. Mimi sema tolewa na IPR. Waambie wajichanganye wakae kwenye club.
utaelewe
Wewe waambie tu hata game ya kirafiki tucheze usiku mwingi watu wasione.
katakiwa nne pale
Chamazi pale.
Cha usiku pia mcheza usiku Rwanda mngekifanya.
Ile ile ninayoongelea timu yako.
Ali kuomba.
Mimi narudi kwenye Champions League
Ile mazungumzo ya Champions League shamaliza.
kwamba mmetoka.
Shamaliza. Tumetoka. Ukiwa unakuja kwenye viwanja vya watu unakumbushwa kulipa kwa muda. Usicheze Januari ukalipa Mei.
Poa na shida.
Cheza Januari, ukichelewesha basi lipa hata, cheza Januari 3 lipa hata Januari 10. Wenye uwanja wanaweza kuelewa. Lakini ngoja niwaambie ni kitu. Swala la mtu kuutumia uwanja wako wa nyumbani Alafu akafanya vizuri. Angalia na mimi ambaye naambiwa hivyo kwamba timu yangu imefanyaje.
Ulishinda moja.
Nimefanya vizuri au sijafanya vizuri?
Alishinda moja kwake.
Nimeshinda moja, nimefanya vizuri, sijafanya vizuri.
Aweke swali vizuri, ulishinda kwako moja.
Nimeshinda mimi moja, nimefanya vizuri nyumbani and I am very proud of my team.
Ukaenda afu ukaenda away Rwanda.
Tumekwenda kwenye mchezo wa pili, hali ikawa tofauti. Kwa hiyo tumefungwa.
Hali gani?
Imekufurahisha hiyo?
Sana.
Nipishe nifanye interview.
Anakuchanganya.
Huyu hajaoa, akifa anasomewa hakika, hasomewi hitma.
Zaka amerudi pia. Samahani, swala la mwisho.
Zaka yupo wewe.
Yupo. Na yeye mlienda naye?
Sema bosi wako yupo.
Anaye mlienda naye?
Sema bosi wako yupo.
Ni bosi wake.
Ni bosi wake.
Sema basi, niulize bosi wako yupo?
Ni bosi wako aje?
Naye mlienda naye?
Niulize basi mimi bosi wako yupo?
Sijui nani sasa Zaka.
Zaka bosi wangu, niulize sasa swali.
Bosi wako Zaka yupo?
Yupo. We bosi wako yupo?
Bosi.
Huyu bosi wake nani? Hashim, huyu bosi wake nani?
Hawezi kuelezea.
Bosi wake nani?
Bosi wako yupo?
Bosi wake ni upi Hashim?
Zaka mlienda naye?
Ndio nakuuliza na wewe bosi wako yupo?
Nijibu kwa swali langu la mwisho.
Mbona unazurura mwenyewe, bosi wako anajua kama upo huku?
Usiponijibu mtabakia. Zaka amerudi?
Bosi wangu Zaka amerudi. Bosi wako we yupo?
Yui bosi wake ni upi?
Kasha mzungu yupo? Mzungu.
Sijui bosi wako.
Mzungu.
Nakuuliza wewe, kama Zaka amerudi basi jambo la kheri.
Mzungu. Haya, bosi Haji yuko wapi? Bosi Haji?
Kumbe Haji Manara bosi wake.
Sasa wewe bosi wako hujui yuko wapi? Mimi bosi wangu najua. Umze. Wallahi billahi aondoke Azam FC.
Lakini nimepokea ofa kutoka Kaizer Chiefs ambayo pia wanahusishwa kuleta ofa.
Hatujapokea ofa yoyote karibuni. Mimi Faisal ndiye mchezaji mzawa anayelipwa vizuri kuliko mchezaji yoyote. Ndiye mchezaji mzawa mwenye mkataba mzuri kuliko mchezaji yoyote kwa sababu ya quality yake, kipaji chake na vile ambavyo anatufanyia kwenye timu. Hizo stori za kwamba eti amegoma kuongeza mkataba, mkataba wa Faisal umebaki muda gani? Ndio kwanza amecheza msimu mmoja na Azam FC. Ana mkataba wa miaka 2. Kisheria tunatakiwa tuanze kuzungumza miezi 6 kabla ya mkataba wake kumalizika, au ikiwapendeza pande zote mbili kabla watu wakafanya marekebisho hapa katikati mpaka zungumzwa. Kwa hiyo kwenye hizi pande mbili kuna namna ambavyo watakaa wenyewe watazungumza, lakini hakuna mazungumzo yote ya mkataba ambayo yamefanyika na Faisal. Hakuna kitu chochote ambacho kimezungumzwa kuhusu mkataba, lakini kwa ukubwa wake ikitokea kwamba inabidi tuzungumze, wallahi billahi aondoke Azam FC.
Lakini nimepokea ofa kutoka Kaizer Chiefs ambayo pia wanahusishwa kuleta ofa.
Hatujapokea ofa yoyote karibuni. Mimi uzuri huwa nasemaga black and white. Hatujapokea ofa yoyote mpaka sasa hivi. Wasalimie kaka, wasalimie na bosi.
Na bosi wake.
Msalimie na bosi.
Sisitiza.
Hashim, naye na ndugu yako.
Ha? Msalimie na bosi. Alafu uzuri hapa unatembea Salamanders hapa.
Kwani mwana anakuaga mara mbili mbili?
So, watu wanafiki huyu, unaona yani. Huyu kasharuvuka level ya unafiki, yani wako wanafiki watatu mzandi.
Au anataka hela nao?
Wangu.
Sasa tumekaa hapa.
Wasalimie kaka. Malizana na Diego. Malizana na Diego. Jamani mimi nawashukuru kwa muda wenu.
Tumalize dhidi ya JKT.
Ile
Kaka, nijibie swali la JKT sasa.
timu huwa anapanga dabo au wewe?
Mimi hapa. Masao amekupania kweli kule Mbweni.
Amezungumza mengi.
Masao mwalimu wangu.